Karibu mtazamaji wa TBC1 katika udondozi wa magazeti ya asubuhi hii, na leo ni siku ya Jumamosi, Julai 4 mwaka 2015. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari ambayo imepewa umuhimu wa juu ni ile inayosema uchaguzi mkuu ujao wawekewa masharti, wafuasi wa vyama marufuku kubaki vituoni kulinda kura, mawakala wa vyama hakuna kutumia simu za viganjani, ushindi goli la mkono wafikishwa mezani kwa Lubuva. Habari hii utaipata kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini vile vile kuna habari isemayo Kikwete ajivunia ukuaji wa uchumi. Rais Jakaya Kikwete amesema serikali ya awamu ya 4 imefanikiwa kufikisha nchi katika uchumi wa kati, huku wakikabiliana na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na mazingira ya uwekezaji. Ndivyo anavyoandika Habari Leo. Vile vile kuna habari isemayo bunge la wasimamisha Tundu Lissu na wenzake, kamati ya maadili ya watia hatiani. Lakini pichani anaonekana Waziri Mkuu Mizengo Pinda akikagua mtambo wa kuchakata gesi unaojengwa na serikali kupitia shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC katika eneo la Madimba huko Mtwara. Gazeti Mtanzania lenyewe limeongozwa na habari inayosema gesi ya vuruga bunge, Tundu Lissu, Mnyika, Gekuli, Mkosamali wasimamishwa, mchungaji Msigwa, Rajabu Mbaruku wapewa adhabu ndogo, 30 Halifa Suleiman Halifa, Rashid Ali Abdallah hukumu yao leo. Hii inapatikana katika ukurasa wa 4 kwa undani. Rais Kikwete sasa atamba, asema Tanzania imefuzu daraja la kwanza kiuchumi. Benki ya Dunia yasisitiza kujitegemea badala ya kuendelea kuomba. Inapatikana kwa undani ukurasa wa 4. Uhuru linaandika Ukawa watimuliwa bungeni rasmi. Vile vile kuna habari isemayo tuko vizuri kibiashara na kiviwanda. Hiyo ni kauli ya Kikwete. Marufuku kufanya kampeni usiku, NEC inasema hivyo. Zinapatikana kwa undani katika ukurasa wa 4, habari zote ambazo zimechomoza ukurasa wa mbele. Nipashe bunge moto, wabunge watano Ukawa kutokanyaga bunge hili ni waliosababisha vurugu kujadili miswada ya petroli pamoja na gesi. Dr. Kalokola, msafara wa JK umekwamisha ndoto yangu. Chalamila, Elinawinga, Peter Nyalali nao walonga. Mgomo baridi wa madereva wazidi kuitikisa TRL, mabehewa 33 ya kwama. Nianze kuangazia sasa habari za michezo na burudani katika magazeti yaliyotufikia, lakini hususan kabisa katika magazeti ya michezo na burudani. Champion linaandika Striker Force, Simon Msuva, Donald Ngoma wana mabao 37, Mavugo apiga 34, Kiza Okwi watishia amani. Wazungu wote wanatumia formation zaidi ya mbili. Kiiza kama mfalme, mashabiki wampa noti ya saini miaka miwili. Nikienda ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion, rasmi Falcao atua Chelsea. Klabu ya Chelsea imemsajili mshambuliaji Radamel Falcao kwa mkataba wa mkopo wa muda mrefu akitokea Monaco ya Ufaransa, huku chipukizi wa Chelsea Mario Pasalic akitoa Monaco ikiwa ni sehemu ya mkataba wa uhamisho wa striker huyo. Messi aitetemesha Chile, ndivyo linavyoandika Champion. Nikiangazia gazeti Bingwa lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linaandika moto wa Plejim waanza, Tambwe apiga matano, Busungu Coutinho wa takata, Kiiza kama mfalme Simba, mashabiki zaidi ya 100 wa mzingira mazoezini wamiminia noti asaini miaka miwili Msimbazi. Mtanzania linaandika Kiiza aibuka mfalme mazoezini Simba, Jokate urembo ni akili sio mwonekano, ndivyo anavyoandika linavyoandika gazeti Mtanzania. Gazeti Uhuru, Taifa Stars inshallah inakutana uso kwa uso na Uganda, mtihani wa kwanza kwa Mkwasa, ukurasa 22 utaipata kwa undani. Marekani ya mkuna Alex Gerrard. Nahodha wa zamani wa Liverpool Steven Gerrard ameanza maisha mapya mjini Los Angeles, Marekani. Nguli huyo amejiunga na Los Angeles Galaxy baada ya kucheza kwa kiwango bora katika kikosi cha Liverpool, England. Nipashe, Yanga kupokwa pointi Kagame. Na